Makosa ambayo mwanadamu aliyafanya, dhambi ambayo mwanadamu aliifanya mbele za Mungu ilimuondoa kwenye position ambayo Mungu alikuwa amemweka. Listen to me very carefully. Dhambi ambayo baba yetu Adamu aliifanya ilimuondoa kwenye spiritual position ambayo Mungu alikuwa amemposition. Mind you kwamba anapomtengeneza mwanadamu, anapomuumba mwanadamu, tunamsikia baba akisema maneno kama haya, tumfanye mwanadamu kwa sura na mfano wetu ili akamiliki na kutawala. So the primary goal kwa nini mwanadamu anaumbwa, it was dominion, utawala kwenye dunia hii. In matter of fact, Mungu alikuwa amekusudia kuleta mbingu duniani. That's why there's a place called Eden. Eden means, ilikuwa inamaanisha the full presence of God. Mungu alikuwa anaposhuka kutoka mbinguni kuja ulimwenguni, hakuwa anahitaji to establish another new environment ya uwepo wake because there was Eden. So Eden ilikuwa ni portal. Listen to this. Eden was a portal ambayo Mungu angeweza kuingia duniani. So lengo la Mungu kumweka Adam Eden ilikuwa ni kuspread that presence, ule uwepo wa Mungu uanze kuextend uende mpaka miisho ya nchi. The presence of God that was in Eden, Mungu alitaka uwe extended uende mpaka miisho ya nchi. So adui anachokuja kukifanya ni kublock hii system ambayo Mungu alikuwa anataka kuiestablish duniani. How? Anajua asingeweza kublock kama asingeweza kumkosanisha yule ambaye Mungu amemweka duniani na yule ambaye amewekwa. Maana Adam na Mungu walikuwa na the same agenda, lakini ili kwamba agenda ya Mungu isitimie duniani, alazimika mmoja amsaliti mwenzake. Who is that? Adam aende kinyume na mmoja aliyempatia maagizo. That's why tunaona kuna dhambi inatokea, disobedience pale wanakosea. Lakini listen to me. Hata baada ya mwanadamu kuwa amekosea, God had another way. Mungu akawa na njia tena ya kumrejesha mwanadamu in the same position of dominion. How? Through Christ. Kwa hiyo anapokuja Kristo, maandiko yanamuita ni Adamu wa pili. How Adamu wa pili means is the one coming to bring back the presence of God in a man now. So now the presence of God is not in the geographical location. No, it is in a man. Uwepo wa Mungu this time hatuupati kwenye certain location. The presence of God is inside a man. Upo ndani ya mtu. So a man may become a portal ambao Mungu anaweza kudescend na akaingia kwenye nchi. A man may become a portal where God can descend and enter a company. God can descend in a man and enter an institution. God can descend in a man and enter to the systems. Kwa mtu sasa hivi ni portal. I am a portal. Whoever receives Christ becomes a portal. Paulo anasema kwani hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? So we are the temples of the Holy Spirit. Kwa Mungu this time hahitaji a geographical location. Matter of fact ni vizuri sana kuwa na physical and geographical meetings, but in this sense what I want to teach ni kwamba God wants a man. Mungu anamtafuta mtu, a man who can bear, who can make himself available before God, who can tune his mind to be available to God so as God can enter a country through him, so as God can enter an institution through him, a man. Kwa hiyo the presence of God now is brought by Jesus inside a man. Is no longer in the Eden as a place, but in Eden as a man. Mtu anakuwa carrier, anakuwa transporter wa uwepo wa Mungu. When I enter a place, then the presence of God is there. When I enter a system, where presence of God is there. When I enter a company, the presence of God is there. When I enter a market, the presence of God is there. Why? Because I'm a temple. Mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hope you know kwamba Mungu ana viumbe wengi sana. God has a lot of creatures. Sio tu mwanadamu peke yake. Mungu ameumba viumbe wengi sana. Lakini out of all creatures God has ever made, akachagua kufanya makao ndani ya mwanadamu, a creature called man. Ndio maana darasa umemuumba kwa namna ya ajabu sana. We have been created to the way that even scientists wonders, what is this? Our creation has not yet been full understood. Ah, my God. Uumbaji wetu bado haujajulikana kiuhalisia even by scientists, because this is God fundamental manifestation of love. Imekuwa ni msingi wa kwanza kabisa wa udhihirisho wa upendo wa Mungu kumfanya mwanadamu kwa namna yake. That's why nasema mwanadamu ni nani hata mtazame. Mtu ni kitu gani hata umwangalie. So we have been made, we have been prioritized before God. So you cannot compare me with the other creatures in this world. Why? Because God has given me the first priority in his creatory system. My God. My God. So what I want to share ni kwamba dhambi ilimtoa mwanadamu kwenye position ya utawala. So tunapompokea Kristo, We receive something called restoration. There is a mechanism of restoration in the spirit. Kuna mfumo wa urejesho Mungu ameweka rohoni. When you receive Christ, maandiko yanasema kwamba na imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, first thing. Cha pili anasema ya kale yamepita and then yamekuwa mapya. So when you receive Christ, when you enter Christ, what happens is a mechanism of restoration. Mfumo wa urejesho unatokea ndani yako. How? You unarudishwa kwenye position yako ya dominion, position yako ya utawala, position yako ya kurule in the spirit. So ili hicho kitu kiwe manifested mwilini, that's why tuna fellowship, that's why tuna maombi, that's why tunasoma neno na kutamka. These are assignment are not religious assignment, sio kazi za kidini. These are kingdom based assignment. Haya ni majukumu ya kiufalme, kwamba according to what has happened in my spirit, kile kilichotokea ndani yangu, ili kwamba kianze kudhihirika, I now have to speak it, I now have to pray for it, I now have to read the word of God, because the word of God is the law in the spirit, ambayo inaweza kudrive vitu kutoka rohoni vije katika ulimwengu wa mwili.